Hii maziwa iko na kitu inaitwa casein. Sasa casein, kile vile casein inafanya mwili wa mwanadamu ni kwamba una affect kitu inaitwa DNA. Ukisikia mtu ako na mtoto ambaye hamjui, unasikia tukafanywe DNA.
DNA.
Sasa hiyo casein ndio maana mtoto kutumia nini ya ng'ombe ni vibaya. Hii casein inapoingia kwa DNA ina affect kizazi yule mtoto atakayezaliwa wako. Inakuwa jambo la kwanza ana function slow. Akifunction slow na anasahau sahau na anakuwa mtoto, unaweza kuona mtoto kama hao hako hapa na pale. Unamuuliza, "Papa, mlisoma nini jana?" Anambia tulisoma B C D mpaka Z. Hawezi yani kukumbuka. Kwa nini? Inasababisha Alzheimer's inaanza kukua kwa mtoto kutoka utotoni mwake. Kidogo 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 kidogo. Kwa hivyo tena mtu ambaye amepita miaka 6 kutumia maziwa, tena mtu mzima, hii casein inaingia kwa mwili wake. Na tena kwa wanaume ni vile siwezi kutaja hizo, lakini iko na mambo mengi. Casein. Kwa hivyo mtu kutumia maziwa, hiyo ndio point nilikuwa nimesahau nayo, ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja.